Watu wanataka niwaambie shida ni gani, shida ni gani.
Number one, na ukuje Kenya.
Hiyo ndio
Mimi niko ready. Mimi niko Geoffrey, unanijua, si unanijua?
I know.
Si unajua mimi natumanga pesa yangu kwako na sijali. Geoffrey, I'm ready. Hata saa hii.
But kwa nini kila mtu anataka ajue nikisema Peter shida yangu, alafu hapo ndio au mabeste wangu watanigeuka tena.
Wewe niambie kwa wote. Yeah. Geoffrey, nataka hivi. Nataka hivi. Weka marafiki kando, weka kenye wanafikiria kando.
So unaniona siku hizi niliachana kila mtu, siku hizi na
Sawa? Weka marafiki kando, weka marafiki kando kidogo, weka venye watafikiria kando. Saa hii ni maisha yako, hakuna kuficha aibu, twende nalo. Sisi kenye unataka ni mimi niko ready. Hakuna mtu anaweza nichamba hii platform anishinde, hakuna. No one, hata ulete nani, hakuna. Haki ya Mungu, wachana marafiki, weka kando, wacha kufikiria kenye watasema.
nitakutumia kitu, nitakutumia inbox,
Wacha Geoffrey, ubaya yako sawa, ni box nitumie, lakini nataka unia
nitakutumia kitu inbox, but usijaribu kuonyesha watu.
sawa. Mimi nitakuangalia tu nione kenye inaendelea, na I swear before God I'll come through for you. Hata kukuwe na nini, kama kuna mtu anakupinga anipinge mimi, anitukane mimi, anitusi mimi, niko ready. Umesikia? Mimi niko ready,
Thank you so much, Peter.
niko ready. Imagine, imagine, niko ready, niko ready. Wacha nikwambie kitu moja, sahii hata usiniongeleshe, hata usiniambie kitu ambayo unataka, lakini niko na akili timamu. Najua kwamba niko na Geoffrey kwa live na nimesema niko ready na Geoffrey, nimekuambia kitu moja, usiwahi sema watu watasema nini.
Najua utatumiwa tu already nao watu wenye wamemiliki
Ukienda jela Geoffrey, ukiingia depression, ukikufa Geoffrey, watakuwa hapo kuchanga. Mimi nitakuchangia kuwa hai,
mamillions.
mimi nitakuchangia kuwa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Atawaambia mmetoa Geoffrey hapo, Mungu atawapanisha. Trust me. Mungu naye mbinguni halali. Mnanifanyia mabaya, he will do for you without mimi. Si watstaki, sina ubaya, mi huwasaidia nikiwa nayo, mimi huwasaidia nikiwa na pesa tudogo nawasaidia.
Wasamehe. Mm.
Halo, kwani ni moderator mgani anapandisha watu?
Geoffrey, ujambo?
Niko poa sasa. Na moderator mwenye anapandisha watu anioniange huruma, trust me. Mi nilikuwa peke yangu, sitaki watu, sitaki hata ule mtu ananipea pesa. Moderator wenyewe ndio wananifanya nakufa. Sasa ukani upandishe mtu na napitia mashida, mi napitia mengine, wewe unanipandisha wengine, wanifanyie nini? Ai, sasa inaanzia wapi kudhibiti hiyo kitu? Yaani guys, wacha niwaambie, nimepitia mabaya hii wiki. Ni unaenda kotini, unakuja unapatana barua zingine, si utakufa. Familia yangu hawajui kitu napitia, na wao wananipigia hati tumeona umetumiwa pesa. Hii family nayo mutaletewa maiti, mark my words. Hao watu online wataletea maiti from German, trust me.
Family inanipeleka hivi, TikTok inipeleke hivyo. Guys, aki
Manabii wote
nitakufa. Nimejaribu kuwa strong. Family itaki kujua napitia magumu juu. Aki mutaniua, trust me. Kitu nawaambia, nawajengea but hawaoni.
na Mungu wa mbinguni.
Nitakufa. Kitu nawaambia nitakufa. Family naye inisikilizi, inaona ni pesa napewa ati nakunywa na pesa nalipa mastrafe huku.
Akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake,
TikTok ikinipea family wako hapa wananiwatch, wanaona
akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa mawili. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu,
Aki TikTok mukiniacha kitu moja iniache, niko nikipata gift nilipe hizi madeni, alafu family waniache,
haijulikani.
wao waelewi majuu.
Kashuka
Hii ni familia gani nilizaliwa?
kalamba
Napitia magumu but hawataki, wanakuomba mpaka chakula ukiona ukikufa.
kalamba na yale maji, watu wakasujudu,
Mpaka mtoto wa sistangu akaniambia angu usijiue.
ndiye Mungu nayemwimbia, Mungu wa Eliya.
Mpaka mtoto wa sistangu aliniambia usijiue anko.
Oh, Mungu Baba
Haki mnilini, nikienda msiachilie mtoto wa sista yangu mmoja. Mimi nimechoka.
wa Eliya, atabaki kuwa Mungu maishani mwako mama,
Mimi ni mtu furahia online.
mahali pote unapotembea baba yangu, atabaki kuwa Mungu tu. Hata wainuke wamseme vibaya, Mungu ni Mungu tu. Hata wamkatae mbele yako, atabaki kuwa Mungu tu.
Ningeomba walai hivi, ningewaomba hii TikTok, ningewaomba kuliko niendelee kulia usiku na mchana. Munisaidie kulipa strafe ya Germany peke yake, nirudi tu kazi ya kuosha vyombo. Mukinisaidia ya peke yake tu, hiyo nyumba nimeisimamisha hivyo, nimeweka mbao uache sinyeshewe, sitaki kujua pali watalala. Nikilipa hiyo pesa, nimepewa faini ya kutosha. Nimeenda kotini, nimeenda kuwabeg kuomba nilipe nusu nusu. Hiyo peke yake, I will make it, trust me. Nitarudi kazi peke yake, nitarudi kazi hata kama ni ya 200. Mutaniona nikifanya kazi. 4,975 euros. Guys, nisaidieni, msiongoje nikufe. Mi nijue juu ya pesa kulipa na watu wananipenda, msiniachilie, trust me, sitaki kukufa. Peke yake tu, peke yake. Nimeomba kila kona, nimeambia kina Mwiti wanisaidie peke yake, nifurahiange vile nilikuwa nafurahia. Mi sitaki kuingia online kila siku nalia, kila siku unaingia online unalia. Ah, sitaki. Peke yake tu, hata kama uko Kenya, akinisaidie nisirudishwe, nifungwe miezi kadhaa alafu nirudishwe. Ah, guys, msitarajie hivyo. Nirudi Kenya nikiwa na makaratasi.
Mwenye haelewi, mwenye ako Germany anaelewa kitu naongea. Hao watu wengine hamwezi nielewa. Sitaki kulia. Watu mko Germany ndio wanaelewa kitu napitia for now. Alles gut, German Machine, Dankeschön. Hawanielewi. Mi ni unatoka kote, unapigwa Strafe, unatoka hii Strafe hii. Yaani mi nitakuwa na check online nikiumia. Guys, nisaidie. Sisi waambie kila kitu, watu wanajua what I'm going through. Endelea kuandika flight na ningoja, it's okay. Strafe ni fine. Fine ya nimepigwa ya. Sasa huyu kabisa anaona kabisa niko na michango hadi anatuma cost. Huyu ni mwanaume wa aina gani? Hakuna pesa inaingia. 10. Kuna mwenye ametuma shilingi 10, so hata namba nimeweka hapo. It's okay guys. Ai mi wacha nilie nimalize mashida zangu, it's okay. That's all.
Trip gut aussehen soll, darf das dabei nicht fehlen. Google Pixel 10.
Wa shilingi 15, shilingi 50. Haina shida, thank you. Pesa ya mabati, pesa ya mabati already iko Kisii, hata usiseme juu ya mabati. Guys, pesa ya mabati iko Kisii. Mabati already ilifikanga kitambo. Ama unatafuta nini kuambie? Wacha nipigie mama usikie. Mabati iko Kisii, usifikirie ati natafuta pesa ya mabati. Mi natafuta pesa ya kujisaidia hapa nisikufe. Hai. Mine. Mabati tulinunua Nairobi. Ule mwenye uliniuzia mabati hapa kwa TikTok unaitwa nani? Hati hawa nafikiria sina mabati. Mabati nilinunua kitambo, wewe unaandika shida gani? Mi napelekwa nikiwa maiti, inapelekwa kwa nyumba yenye iko na maisha. Usinilete nyumba napelekwa huko nyumba ikiwa ndio naharakisha, trust me. Hati unafikiria mabati, mabati gani? Mabati si tulinunua. Wacha nionyeshe, wacha nionyeshe hapa dakika moja guys. Wacha nitume kwa simu niwaonyeshe. Wacha niwaonyeshe, mimi sijakuja online ati because ya mabati, nilijipanga. Wacha niwaonyeshe. Wananiambia mabati nini?
Sasa wewe mwenye unasema sijui mabati, mi nyumba ya mate iko karibu kuisha. Wachana mi nilipe bili zangu za Germany, wewe usiniletee. Umesikia? Mimi hakuna kitu naweza niletea. Wacha nilipe bili zangu za Germany. Nilikuwa naharakisha hiyo nyumba. Umesikia? Mimi hata kabisa ni wacha nimalize bili zangu za Germany. Utaniona Kenya nikiingia kwa hiyo nyumba ya mate. Mimi shida zako usinilete. Nikipewa nishapewa. Hiyo nayo. Oh, kijana na yeye, wacha nimwambie by the way guys, mblock. Nimechoka na yeye ni
28 GB kutoka pale tuko nayo na tunakupatia kwa special offer, yaani ni offer tuko nayo.
Geoffrey ni mambo.
wewe, nataka kuambia leo by fire by force.
Nunua SIM card, yaani ni laini mbili
Eh.
Wachana kutuma cost kwangu, serious.
na laini yako na laini yako kutumia nayo. Vile vile kumbuka hapa
Sinataka tukue marafiki.
cover ya simu
Ni wachana kutuma cost kwangu.
na earphones na tunakuuzia
Uko mgonjwa Geoffrey kwani leo? Mbona unakaa uko na umelala?
Mafi wewe, mafi umbwa, wacha nikublock kwanza.
Eh?
Huu mwanaume anisikii. Huu mwanaume nitaku akinitumia. Ai, mama yangu anijui. Uko mafi, nataka tukue marafiki. Marafiki wa nini? Marafiki wa kusaidiana makwa kunyamba. Humbwa hii. Hati tucheze na wewe, tucheze nini? Tucheze na game ya mtu mmoja. Uko na akili? Wacha nilie ishe. Wacha nimalize mashida zangu. Ndio mtanijua hii TikTok, trust me. Wacha nikishamaliza maneno ya makotini. Aje, hapo ndio mtajua kweli huyu ni wazimu. Watu wacha. Wacha mamangu. Mamangu hata wenyewe watasema walisa wazimu. Wacha nimalize kotini. Nauza kila kitu kwa nyumba. Nauza zile masimu zangu. Nilipe vitu. Mungu atasema wa. Mungu atasema mtoto wake amerudi to level. Thank you Steve, nimeona. Thank you Steve, hata kama ni ex, wacha nikuongee tu. Thank you. Yes. Okay, SK, thank you, sorry. Umeona? Asante, wacha na watu wananielewa, wananielewa, trust. Wow, thank you. Irene nani, thank you. Lilian, asante. But kwa nini mnatuma shilingi moja moja wengine? Watu wanatuma one bob. Acha niweke music kuliko ku guys, hakuna haja, wacha tu nitafocus, nitajua vile nitafanya. Hakuna mke anataka kusaidia.
Auch wenn ihr weit voneinander entfernt seid, weltweit sicher Geld versenden mit Remitly.
Usilie, mimi niko ready. Mimi Kioi niko ready. Geoffrey niko ready kufanya kenye unataka.
I swear by the living God, I am ready to help Geoffrey. Wacha nichekwe niambue ni mboka, wacha nitukanwe kwa sababu yako. Geoffrey, niambie kenye unataka tutafanya. Ni nini unataka? I am ready. Geoffrey, I am ready. Mimi niko ready. I swear. Hata kama kwa siku tutachanga 100,000 mpaka tufike 700,000. Niliwahi ongea hivi na Chira siku moja na sijai muona tena. Mimi nataka kuongea na wewe nikuone kila siku. Geoffrey, ni nini unataka? Sema kenye unataka, mimi nakusikiza sasa, sema. Sema.
Tutaongea. Peter, thank you so much. Eh.
Geoffrey, don't harm yourself because of TikTokers who are judging you. I am not judging you. Sijipendekezi kwako. I am ready. Hata mimi nilale nje, wewe tu kuwe safe, bora uko hai unapumua. You are a source of happiness to many people. You are a person that makes everybody happy. Sijali mwenye atanichamba, yes nitachambwa, lakini nitachambwa juu yako. Na mimi niko ready. Sawa? Umesikia?
Nimesikia
Mimi I am not judging you. I am your number one fan or number 100. I don't care. But for me, humanity comes first. Pesa ni nini? Tukupoteza juu ya pesa. Auendi jela, number one, na ukuji Kenya.
tu watu wanataka niwaambie shida ni gani, shida ni gani. Hiyo ndio
Mimi niko ready. Mimi niko Geoffrey, unanijua, si unanijua?
I know.
Si unajua mimi natumanga pesa yangu kwako na sijali. Geoffrey, I am ready. Hata saa hii.
But kwa nini kila mtu anataka ajue nikisema Peter shida yangu, alafu hapo ndio au mabeste wangu watanigeuka tena.
Wewe niambie kwa wote. Yeah. Geoffrey, nataka hivi. Nataka hivi. Weka marafiki kando, weka kenye wanafikiria kando.
So unaniona siku hizi niliachana kila mtu, siku hizi na
Sawa? Weka marafiki kando, weka marafiki kando kidogo, weka venye watafikiria kando. Saa hii ni maisha yako, hakuna kuficha aibu. Twende nalo. Sisi kenye unataka ni mimi niko ready. Hakuna mtu anaweza nichamba hii platform anishinde. Hakuna. No one, hata ulete nani, hakuna. Haki ya Mungu. Wachana marafiki. Weka kando. Wacha kufikiria kenye watasema.
nitakutumia kitu, nitakutumia inbox,
Wacha Geoffrey, ubaya yako sawa, ni boku nitumie.
nitakutumia kitu inbox, but usijaribu kuonyesha watu.
Lakini nataka unia. Sawa. Mimi nitakuangalia tu nione kenye inaendelea, na I swear before God I'll come through for you. Hata kukuwe na nini. Kama kuna mtu anakupinga, anipinge mimi, anitukane mimi, anitusi mimi, niko ready. Umesikia? Mimi niko ready.
Thank you so much, Peter.
Niko ready, imagine. Imagine niko ready. Niko ready. Wacha nikwambie kitu moja. Sasa hata usiniongeleshe. Hata usiniambie kitu ambayo unataka, lakini niko na akili timamu. Najua kwamba niko na Geoffrey kwa live na nimesema niko ready na Geoffrey nimekuambia kitu moja, usiwahi sema watu watasema nini.
Najua utatumiwa tu already nao watu wenye
Ukienda jela Geoffrey, ukiingia depression, ukikufa Geoffrey, watakuwa hapo kuchanga. Mimi nitakuchangia ukiwa hai.
mamillions.
Mimi nitakuchangia ukiwa hai. I swear. Mimi Geoffrey nitakuchangia ukiwa hai. Siko ready kucheka ukiwa hai, siko.
Guys, Peter, wacha nikwambie ukweli kabisa, nikufungulie roho.
Ukuja. Niambie tu kitu ambayo unataka watu wajue, lakini usiniambie kila kitu, niambie tu kidogo.
Unaona like 2 months ago nilikuwa na go through a lot. Mimi nikasema kama napitia yeyote, ili niharakishe ile nyumba ilikuwa inajengwa mbio. Nikachukua pesa zote kasa account zote, nikasema nikanunua mambao, nikanunua mabati. Nikasema hata nikikufa watu wakienda home watapata nyumba poa. Hiyo ndio kitu nilifanya, trust me. Nikafungua kila kitu, nikaachilia, nikaambia mtoto wa sister yangu, nikamwambia chukua account, nikampea mapin.
But watu hawaelewi kwa nini Geoffrey amepeleka nyumba haraka ati because ya gift. Sio gift. Nikasema hii mimi nitakufa, sijawahi pata makaratasi majuu. Ukikufa ni unapelekwa without makaratasi. Peter, sitaki kuongea hiyo vitu zingine, nimepigwa mastrafe mingi juu ya watu. Polisi kila siku unatoka kotini. Juzi nimeenda Friday kotini, halafu narudi kwa nyumba unapata na mabarua zingine za yellow. Jamani, ukipata barua ya yellow you are the shit. Mimi sahii niko nimemaliza kesi kama ngapi na siekanga hapa, nimemaliza tano, zimebaki mbili. Ai, sasa hii ndio shida. Hivyo ndio napigiwa simu kila saa, wakiona naenda kutopoka. But he's so sorry. Peter, siwezi kuambia kitu ingine. Wameanza so
Nyamaza Geoffrey, niambie Wakenya, wacha niongeleshe Wakenya wanakuwatch na Wakenya wananiwatch. It is high time guys, you know this guy is not well. Yes, munitukane Wakenya, niko ready. Nimewaambia this guy is not well, mumsaidie. Sawa? Wacha niwaambie Wakenya, tumsaidie. Wacha tutukanwe. Sawa? Wacha tumsaidie iishe. Wakenya, we don't have to kill our own blood. Let us not kill him. For crying out loud, this is not right. Wacheni kumchamba kumwambia how he has spoiled or what.
wananitusi mpaka comments nimechoka.
Everybody has a mistake in life. Mimi nimeamua nikiwa na shida siwezi nyamaza. Let us support him. Tutatafuta siku ya mchango, tukuje tumchangie hiyo pesa alipe, tumalize na akuwe stress free. Period. Where motive? Kuman.
Unaona nyi mwingine hapo umeandika aki Mungu akusamee, akusamee, trust me. Mwenye unaandika hapo chini.
Geoffrey, mwenye anakupenda atakupenda, mwenye anakuchukia atakuchukia. Na uachane na marafiki sasa, tulia. Mimi naombeanga watu wawili tu.
Jamani, mashini waambie hawasikii.
Nakuombeaga wewe Geoffrey, jamani, nakuombeaga Geoffrey na Sandra every day. Msiwahi Mungu tu aongoze. Please.
Peter Eliata sana mara 50 anaweza travel. Nilitoka Kenya 2019. Ni hesabu hiyo ni miaka ngapi hujawahi ona watu wako, alafu unateswa na watu wengine. Tieri tu urudi tu wakuone ukiwa kwa sanduku.
Okay. Kama ni date, leo sasa tuko mwezi wa 10 ama 11?
11.
11. Guy, unafaa kulipa lini hiyo pesa?
Ilikuwa date 11 December mwisho.
December. Really? What is the date today?
16.
Date 11
16. We have 14 days to end this month.
20 this month is 42 weeks to go.
Geoffrey, nitakupatia date ya mchango. Kila platform itakuwa ina support Geoffrey. Akifungwa mtamkula kumana zenu.
imekuwa 500,000 ya Kenya, but ya Germany, but ya Kenya ni 7,000. Alafu Peter, si ati sina hiyo, niko na kitu kama 200,000.
700,000. Umebakisha 300.
Nimebakisha 500, niko na 200,000.
200,000 umebakisha 500
Yeah.
ya Kenya.
Yeah, niko na 200,000.
Guys, 500,000 should not make Geoffrey to suffer.
Wananiingiza nisafe kabisa, nalia kila siku, nimechoka.
No, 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 no. No. Sawa, fanya hivi Geoffrey. Mimi nitakubali leo, ndachambwa kwa platform zote, ndaambua mimi ni mbaya, mimi ni mjinga, lakini tuwekee tarehe yenye tunaweza contribute sisi wote. I will bring my friends on board.
Hati tunataka tunagawana. Thank you. Kuna siku nitakupata.
Wewe unaandika
Geoffrey, wachana na watu wengine.
kila siku
Mimi nataka kuanzia kesho. Geoffrey, nyamaza. Tufanye hivi, nyamaza Geoffrey, ndio tuweze kufanya hii kitu.
kila siku ati tunagawana na napita hayo.
Nataka Geoffrey tufanye hivi. Every day, nyamaza, nyamaza.
Mungu akupe yayo.
Every day, nyamaza Geoffrey, nikwambie vile utafanya ndio tuweze. Every day kuanzia kesho, hata kama ni live yangu ama yako, tufanye 100,000 challenge. Mimi na wewe, mimi na wewe. Kama kuna mwingine atatujoin, atujoin. 100K challenge. Wacha mimi ni sijui, wacha nitoke hapa tuanze hata leo usiku. Geoffrey, I'm sorry. I'm sorry Geoffrey. Pole. Pole. Pole Geoffrey.
Bila Peter.
Kitambo hiyo siku utapata. Utapata Geoffrey. Please. Utapata. Sema namba yako ya simu hapa watu wachukue. Sema namba. Sema namba tu. Sema namba Geoffrey. Sema. Sema namba Geoffrey.
Peter mimi celebrity alafu nadharaulika hivi online.
Geoffrey, sema namba. No problem for being trolled. Let you be trolled but you get your freedom. Please. Sema namba Geoffrey. Sasa utalia mpaka lini Geoffrey? Mimi my heart is so weak guys, I cannot stand this. Akirudi sawa mniite. What is this now? Mimi si utalia mpaka lini? Geoffrey utalia mpaka lini? Huyu ni mtoto wa mtu mnatesa guys. Huyu ni mtoto wa mtu mnatesa guys.
Inalipa because ya watu, silipi pesa because ya
Huyu ni mtoto wa watu mnatesa hivi. Guys, namba yake ya simu ni 0720. Naona nipigia nikiwa
Akisi hata nyinyi siku moja mwende majuu, siku moja mwende majuu, siku moja mwende majuu.
huyu ni mtoto wa mtu mnafanyia hivi. Huyu ni mtoto wa mtu mnafanyia hivi. We toka hapa wewe. Pigia simu nikiwa live mbwa hizi. Tokeni hapa muende kwa wewe.
0720 ndio hii namba yangu Peter imeruka.
Geoffrey usilie. Geoffrey wacha kulia.
0720 48
Me guys, my heart is so little to take all this.
93
Namba ya Geoffrey ndio iko hapa. Guys, hatuwezi kubali Geoffrey afanyike hivi.
0720 40 88 93. Guys, yes, hao watu moderator, alafu moderator waambie wafunga hao comment, wananitusi vibaya.
I will not allow Geoffrey to go. Msaidieni Geoffrey. Geoffrey kila siku kuja tusaidiane. Wewe Coca-Cola, ndio ujue sitarudi nomo vizuri. Kokoa, wacha nikublock ndio ujue sitarudi vizuri. Ndio ujue sitarudi normal. Wacha nikublock.
Sawa.
Unafikiri mimi nalewanga akili wewe? Leo nimeona vile Geoffrey anateseka.
Thank you.
Geoffrey, mimi nakupenda as a friend, Geoffrey. Tarehe 30 December nitakuwa Germany because I'm attending a wedding of a friend there. Na mimi nataka kukuona tu Geoffrey, nikuone tu at least we say hi.
Hata mi natamani Matia kipita ni aki, asante.
Please. Nitakuja kukuona, mimi nitakuja because I'm coming because of a friends I'm invited. Please, Geoffrey,
Umepoa namba watu wanisaidie nifikishe.
nataka kuona ukiwa okay bro.
Wacha niwaona tu.
What is this guy? Kenyans mnafanyia nini wa Kenya wenzenu?
Wapita watu wanatuma shilingi 1, shilingi 5.
Geoffrey, I'm coming to your live.
Kwa nini mnatuma shilingi 1, shilingi 5?
Guys, wacha tu kama nitaenda ndani, Shiro akitoka Kenya atakuja kuniona. No, it's okay. Guys, by the way, I don't care what they happen, they happen. Wacha ni kwetu mimi. Haina shida guys, kitu itanifanyikia itanifanyikia. Najua Wakenya hutakanga watu wakufe, hiyo ndio nimejua. Thank you. Namba yangu acha itoke hapo. Do you guys? Thank you. I'm so sorry. I'm so sorry. Do you? Mtaona kitu itafanyika, ndio hapo mtajua hii si tunakuanga wabaya. Mi hata si moderator ameenda wapi, sijui ni nini. Guys, mtu anaenda unamtafuta. Wacha nimerudi, nataka but sielewi, sijui kwa nini unatafutwa ndio tukupate. It's not easy, trust me. It's not easy. Mmeona moderator wangu, it's not easy. Kumtafuta kumpata ni ngumu.
Würdest du für diese Dinge jubeln? 5 Jahre.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.